Kulingana na utafiti wa shirika la SMART uliofanywa Julai mwaka wa 2019 katika kaunti ya Marsabit, maeneo mengi kaunti humo yameathirika pakubwa na njaa. Maeneo haya ni pamoja na eneo bunge la Saku, Moyale, Laisamis na North Horr. Asilimia 90 ya kina mama katika maeneo mengi hawana bahati ya kupata huduma za kimsingi kabla ya kujifungua au matibabu, elimu na lishe bora. Licha ya wahisani kuingilia kati, njaa bado imeendelea kuathiri eneo hilo. Zaidi ya wanyama 6,000 haswa ng'ombe na mbuzi wameathirika na ukame mkali katika maeneo ya Bubisa, Tigo, Kargi na Bagasi yanayopatikana katika eneo la North Horr na Laisamis.
We are currently at a alarm phase of drought with a worsening trend occasioned by fluctuations of the socioeconomic and environmental indicators outside their normal ranges.
Hali hii inadaiwa kuwa tishio kubwa kwa maisha ya wakazi wa eneo hilo.
Na wakati huu wa jilali ama drought, wale wanyama tulikuwa tuna depend on wamedhoofika.
Zaidi ya watoto 800 wanaotapia mlo, kwani maziwa hayapatikani na mifugo wao wamekuwa dhaifu kiasi kuwa hawawezi uzika sokoni. Hali ni mbaya zaidi katika maeneo bunge ya North Horr na Laisamis, kaunti ya Marsabit. Huko Bubisa tunakutana na Gumato Molu, mama mjamzito ambaye pia ana watoto watatu chini ya miaka 10. Anakiri kupata lishe bora kila siku ni changamoto.
Hata kiafya ako sawa, anaendelea vizuri kupata hiyo chakula inaendelea, anataka kupatiwa tena.
Sake Jarso ana watoto 6 kutoka kijiji cha Tigo katika eneo bunge la North Horr. Anapitia changamoto sawia kupata chakula cha kila siku kukimu familia yake.
Kabla hii pesa ifike, hata anaweza shinda bila wanaweza shinda hata bila kukula, ama wapike tu mara moja kwa siku.
Ameandikishwa katika mpango wa kujikwamua unaoendeshwa na shirika la USAID ili kuwezesha kulisha watoto wake.
Sasa kama hakuna maji kwa nyumba, ni mama ndio ako na shida, ni mama ndio anafikiria watoto wangu watakunywa nini asubuhi. Yeye ndio wa kwanza kwenda kutafuta hiyo maji.
Wizara ya Afya ya kaunti ina wasiwasi kuhusu hali ya utapiamlo inayoongezeka kwa kasi, huku athari zaidi zikionekana wazi kufuatia janga la korona.
We already had malnutrition endemic areas like in Laisamis and the northern sub-counties. The situation has now even become worse.
Ili kusaidia jamii zinazoteseka katika kaunti za Marsabit, USAID Nawiri, shirika la mpango wa chakula duniani WFP na wengineo wameingilia kati na kuanzisha programu za kukwamua wenyeji na usambazaji wa chakula kwa watoto wenye utapiamlo pamoja na mifugo.